Karibu Tuzo Online.
Ni wakati wa klabu ya Yanga kwenda kukabidhiwa rasmi kabisa ngao ya jamii.
Niwakumbushe tu kwamba hii ni mara ya kwanza kwa Yanga kuchukua ngao ya jamii tangu uanzishwe mfumo wa timu nne. Ukumbuke kwamba mfumo huu ulianza kule mkoani Tanga msimu jana 2023, na hii ni mara ya pili klabu ya jamii kufaidika kwa mfumo wa timu nne za nusu fainali na fainali, na kwa mara hii mabingwa wa ngao ya jamii 2024 Yanga.
Ngao ndo inaenda kuchukuliwa.
Rais wa shirikisho la mpira miguu Tanzania atakwenda kuchukua medali hii na kwenda kumkabidhi nahodha, naibu waziri, lakini pia rais wa shirikisho la mpira miguu Tanzania. Wadau watano pamoja kwenda kuchukua medali hii na kumkabidhi nahodha wa klabu Bakari Nondo Mwamnyeto. Kwa pamoja tupige makofi kwa mabingwa wa miaka 2024.
Nahodha wa makombe Bakari Nondo Mwamnyeto ameichukua rasmi ngao ya jamii,
Tutahesabu kama tatu.
na fataki zimeanza kulipuka.
Tutahesabu kama tatu kupata nje ya pamoja.
Huku ni mafataki na huku Yanga kuna tukio wakiwa wanalifanya. Wachezaji wameizunguka ile ngao na kuna kama dua hivi wanaifanya wakiwa wamekabidhiwa rasmi, huku mafataki yanaendelea kufanya yao. Na sasa huku Bakari Nondo Mwamnyeto kama kawaida yake anainama baada ya kupokea ngao. Mafataki anajibu na Bakari Nondo Mwamnyeto sasa anaenda kwa wenzake. Hao ndo Yanga mabingwa wa ngao ya jamii wakiendelea kusherekea kile ambacho wamekivuna baada ya kupata ushindi wa kutosha mbele ya Azam FC, huku mafataki tu yakiwa yanalipuka. Yes, na huku mashabiki wakiwa wanaendelea kushangilia kile ambacho wamekivuna kwa furaha kwelikweli.